Kwanza kabisa tunaadhimisha sherehe ya mwaka mpya, na kwa sababu hiyo nafurahi kuanza kwa kuwatakia heri na baraka ya mwaka mpya. Pili, tunaadhimisha siku ya kutahiriwa kwa Yesu na kupewa jina. Tendo hilo limebainisha muunganiko wa Kristu na jumuiya ya wanadamu. Ameingizwa rasmi katika taifa la Kiisraeli ambalo linawakilisha mataifa yote ya wanadamu. Tatu, tunaadhimisha siku ya amani. Leo wote tunaalikwa tuombe na tujikite kupalilia amani kati ya watu wote. Nne, tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mama wa Mungu, Theotokos kwa Kigiriki. Huyu mama wa Mungu pia ni mama yetu. Tunamuomba atuombee na atufundishe kuwa wafuasi wema na bora wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tano, tunaadhimisha siku ya nadhiri za kwanza na kurudia nadhiri kwa dada zetu wadogo. Tunamshukuru Mungu aliyewaita. Tunamshukuru Mungu anayewatia hamasa ya kumfuata, ya kumshuhudia, ya kumtangaza Kristo. Kwa msingi wa mambo hayo matano, tunaweza tukasema leo hakika ni siku ya baraka. Baraka nzito kabisa. Baraka kwa kila mmoja wetu, baraka kwa watu wote wa Mungu, hasa walio na mapenzi mema. Na leo katika somo letu la kwanza tumesikia Haruni akifundishwa jinsi ya kuwabariki watu wa Mungu. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie uso wake na kuwategemeza. Bwana awainulie uso wake wa huruma na kuwajalia amani. Hiyo ni baraka nzito ya kikuhani inayoelekezwa kwa watu wa Mungu. Mungu ndiye mtoa baraka. Mungu ndiye mtoa neema. Mungu ndiye anayelinda na kusitawisha uhai na uwepo wa wanadamu. Na kwa sababu hiyo, leo pia tunaombeana baraka, ila kwa namna ya pekee tuwaombee baraka ya pekee wale wanaofunga nadhiri za kwanza leo, wakijikita kuyashika mashauri ya Injili, yaani kuishi kwa kuzingatia utii, kwa kuzingatia usafi wa moyo, kwa kuzingatia ufukara. Na hayo wanayafanya wakimshuhudia Kristo, wakimfuata Kristo. Tunamuomba Mungu awape moyo wa udumifu na moyo wa uaminifu katika kuishi hayo mashauri ya Injili. Lakini leo tunapenda kujifunza kutoka kwa Mama Bikira Maria ambaye ni mfuasi wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipopashwa habari kuwa atakuwa mama wa mkombozi, amekubali kuwa mfuasi pale aliposema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama atakavyo yeye. Kwa hiyo Bikira Maria ni mwombezi wetu.
Lakini pia ni mfano na kielelezo kwetu cha ufuasi, cha ushuhuda na cha ubunifu. Na kwa kuwa katika maisha ya ufuasi zipo changamoto, yapo majaribu, ni lazima tujue kumkimbilia Mama Bikira Maria, kumwomba atuombee na atutegemeze kwa nguvu ya mwanaye mpenzi. Leo katika somo la Injili tumesikia tena juu ya unyenyekevu au unyofu wa Yesu Kristo. Yesu ambaye amejishusha akatwaa mwili kama wetu, akawa mwanadamu kama sisi. Lakini pamoja na kujishusha kwake, pia amejiingiza miongoni mwa wale walio wa mwisho. Nimesikia katika somo la Injili juu ya wachungaji walioenda kumuona mtoto. Ndugu zangu, msisahau kwamba wachungaji walikuwa ni watu waliodhaniwa kuwa duni, walikuwa ni watu wa mwisho, watu wa kudhalilishwa. Hao wa mwisho katika jamii ndio ambao Kristu amependa kujidhihirisha kwanza kwao, na ndio ambao wamejiandaa na kujikita kumpokea, kwani wengine wote hawakuwa tayari kumpokea. Sehemu ya Injili tuliyosoma, tungerudi nyuma kidogo, tungekuta tunaambiwa kwamba hawakupata nafasi katika nyumba za wageni, hawakupata nafasi. Kwa hiyo pia katika mioyo ya watu, watu wenye nguvu, watu wenye madaraka, watu wenye nafasi, watu wenye mali, hao walijidhani wanajitosheleza. Kwa hiyo hawakuona umaana au umuhimu wa kupata Masiha, wa kumpata Mwokozi. Hawa wa mwisho kabisa, wao wamependa kwenda kumwona, na walipomwona wakashangilia, wakamwabudu, wakamtukuza Mungu. Ndugu zangu, hao ni wawakilishi wetu na ni mfano kwetu kwamba kila mmoja wetu atambue uhitaji wake wa Mungu na ajipange kumpa Mungu nafasi katika maisha yake. Sambamba na hao wachungaji, tumesikia kwamba wamekutana na Maria na Yosefu na mtoto mchanga amelala kwenye hori. Huyo mtoto mchanga aliyelala kwenye hori ni Yesu Kristo, ambaye kulazwa kwake kwenye hori tayari kunaashiria fumbo la Pasaka. Na leo kwa mwendo wa kawaida katika kanisa tungepaswa kutangaza fumbo la Pasaka ambalo katika mtiririko wa liturujia tutaliadhimisha wakati fulani baada ya kipindi cha Kwaresima.
You should find consistencies. Ufuatao kipindi ufuatao Alafu kituo cha
Ndugu zangu, Yesu ambaye amelazwa horini ni Yesu atakayeteswa, ni Yesu atakayekufa, ni Yesu atakayefufuka.
na uwezekano pia.
Huyo ndiye mnayemfuata, huyo ndiye mnayemwamini, na huyo ndiye tunayeitwa wote kumshuhudia. Nilianza kwa kusema kwamba Bikira Maria ni mfano wetu. Maria na Yosefu walisikia mengi kumuhusu mtoto Yesu, na kwa namna ya pekee Maria aliyasikiliza kwa makini yale yote yaliyosemwa kuhusu mtoto Yesu, na sio tu kuyasikiliza, Akayatafakari kwa kina na kuyahifadhi katika moyo wake. Ndugu zangu, huo ni wito wetu kama wafuasi, kulisikiliza neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Dada zangu wapendwa, mumshukuru Mungu kwa wito aliyowapa. Mumwombe Mungu aendelee kuwategemeza na kuwaimarisha katika wito mtakatifu aliyowazawadia. Narudia tena, hata mmoja wenu asishawishike kudhani kwamba amejiita mwenyewe. Kama ukijiita mwenyewe utaondoka, lakini kama umeitwa na Kristo, basi mng'ang'anie Kristo, mtumainie na kumtegemea Kristo, naye atakutegemeza katika safari yako ya uwakfu, safari yako ya ufuasi, safari yako ya ushuhuda. Na amani ya Kristo iwe nanyi.